Bonge la dada bwana yuko hapa ndani ya 92.1 Crown FM kwa wakati huu, popote pale ambapo unaendelea kututegea sikio jijini Dar es Salaam. Basi sisi tuko na bonge la dada na mengi tutakwenda kuyafahamu kutoka kwake ndani ya kasri wakati huu. Karibu sana bonge la dada.
Asante.
I say, mi kwa mara ya kwanza kabisa kati nasikia bonge la dada dada, kabla hata sijatazama video yako sikajua bonge la dada, yani dada dada kweli kweli yani. So jua dada yule ambaye kajaa kweli kweli,
Ikajaa mrefu.
kibonge bonge hivi, bonge la dada. I say, hongera sana, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Jina lako halisi sasa ni nani?
Queen Flyson.
Queen. Hilo ndio jina lako halisia, ila bonge la dada sasa ndio limekamata nafasi yake. Na tangia mwanzo hauja trend na kuonekana kupitia video hii ya Viola, kile ambacho umekifanya siku ya uzinduzi wa album ama EP ya Mbosso. Bonge la dada lilikuwa lipo ama ndo limeibuka kwa nyakati hizi?
Naona Bonge la Dada limekuja kutokana na nyimbo. Sikuwa nalo before.
Haukuwa nalo mwanzo. Kwa hiyo hili limekuja baada ya trending ya EP kuonekana pale.
Baada ya nyimbo. Yeah.
Kwa nini uliitwa bonge la dada? Unahisi ndani ya wimbo huu wa Viola?
Sijui msanii alikuwa anafikiria nini. Yaani sijui alikuwa anafikiria nini kuandika nyimbo mpaka akaimba pale Bonge la Dada, sijui ilikuwaje. Sijui.
Wewe binafsi ulistukizia tu pale pale kwamba unaitwa hivyo?
Nilikuwa naijua nyimbo, nilikuwa naijua kwa sababu Mbosso ni bosi wangu. Kwa hiyo nilikuwa naijua kabla haijatoka. Yaani nilikuwa nishasikiliza kama mara moja. Kwa hiyo siku ambayo ana play pale nilikuwa najua kabisa mimi kipande ambacho nataka kucheza ni Bonge la Dada.
Na ukajua kabisa ameikusudia kwako bonge la dada.
Akukusudia
Alijaikusudia kwako.
hapa.
Kwa hiyo hii imekuja tu ikakuvaa na kujikuta kwamba imesuit pale kwako, bonge la dada ikakunasa.
Imekuwa Bonge la Dada. Yeah.
I say, hiyo ni bahati sana unajua. Hongera mno Queen.
Asante.
Hongera sana sana kwa hatua hiyo. Kwa mara ya kwanza kwa mtu ambaye anakutazama nyakati hizi, umepata umaarufu mkubwa mitandaoni kwa siku chache tu hizi tangu EP ilivyotoka.
Asante.
Sawa, swali langu lilikuwa kwamba kwa muda mchache tu tangu EP ilivyotoka na umejikuta umepata umaarufu mkubwa mno. Kwa yote ambaye anakusikiliza, najua umefanya interviews nyingi sana hapa kati, lakini yote ambaye anakusikiliza anayetaka kukufahamu, ungetamani afahamu nini kizuri kutoka kwako Queen?
Yeah. Cha kwanza napenda afahamu ya kwamba mimi ni queen. Pia mimi niseme ni binti ambaye ninajitambua cha kwanza. Cha pili ni mchapakazi, ni mcha Mungu. Ukiachana na kazi ninayofanya, yani inatakiwa ajue kwamba Queen sio queen ya mtandaoni. Queen sio bonge la dada. Queen ni binti mchapakazi, mcha Mungu pia, mwenye heshima. Queen ni binti ambaye anajali. Queen ni binti ambaye ana malengo. Kwa huyo ndo Queen.
Sawa, umetumia neno ambalo limenivuta kidogo la uchamungu. Mara nyingi sana inachukuliwa pengine wasichana ambao wana dance kwa namna hiyo ambayo upo, labda kama wamepotea hivi kidogo, hawasikilizi sana, pengine hawana mambo ya udini sana. Unalionaje hilo?
Inasemekana hivyo na hisi labda kwa sababu ya watu ambao labda niseme madansa ambao wanakuwa wanakutana nao au la, siwezi nikaongelea kwa sababu tayari siwajui madansa wengine. Yaani nawajua lakini sijui tabia zao. Kwa hiyo wanatakiwa wajue kuna madansa ambao wapo karibu na Mungu kuliko na, yani tofauti na kazi yao. Kuna madansa ambao wapo karibu na Mungu, kila Jumapili wanaenda kanisani, kila Jumapili wanasali. Ukiachana na Jumapili tu, ni madansa ambao kabla ya kuingia kazini lazima wasali hivyo. Yani kabla, yani kila wanachokifanya lazima mtangulize Mungu. Kwa wanatakiwa na mimi ni mmoja wapo.
Na huyo ndo Queen, si bonge la dada, Queen.
Kweli.
Ukizungumza Queen manake ndo huyo ambaye kiuhalisia umetueleza hapa.
Ndiyo.
Sawa sawa. Una muda gani tangu umeanza kudance mpaka hivi sasa?
Nimeanza 2019 lakini nimeingia ile rasmi kwenye kucheza 2020 kwa sababu 2019 nilikuwa nazuiliwa zuiliwa sana. Kwa 2020 ndo nikaona liwalo na liwe, ngoja tu.
Nani alikuwa anakuzuia?
Familia yangu.
Wazazi.
Niseme ni wazazi kwa sababu mimi nimelelewa na Yani nimelelewa kina baba.
Upande wa baba yako
Yeah, nimelelewa sana upande wa baba. Kwa hiyo niseme kuanzia babangu mzazi, babangu mkubwa, babangu mdogo na wengine wote ambao walikuwa yeah, walikuwa hawataki nicheze.
walikuwa hawataki ucheze. Ilikuwaje wakati sasa umeamua kusema wazazi pamoja na kwamba hiki kitu hawakitaki ila mimi naingia? Ulipata ujasiri wa namna ipi?
Cha kwanza nitaka niwaaminishe kwamba mashaka ambayo mko nayo kwangu hayapo. Cha pili, niliweka imani moyoni mwangu kwamba ipo siku hii dance nayoifanya itasaidia hii familia yangu, itasaidia hawa ndugu zangu. Kwa hiyo nikisema nikubali kwa sababu wao wamenikataza, kichwani mwangu sitotimiza kwa sababu tayari kwenye kichwa changu mimi sijasoma.
Hautatimiza malengo.
Kwa hiyo nilikuwa sina akili kwamba nitafanya kazi gani, yani nilikuwa sina akili kwamba nitafanya kazi gani, nitafanya mama ntilie au nitafanya kazi viwandani. Kwa hiyo nikaona ngoja nifanye sanaa na imani kuna sehemu nitafika, nitawasaidia.
Uligundua kwa nini wazazi walikuwa wanakukataza kucheza?
Yeah, nilijua kwa nini.
Ni nini?
Kwa sababu wazazi wengi wanajua kwamba kwenye sanaa kuna hizo mambo, sijui malaya, sijui yani changamoto kibao, wanajua kwenye uhuni, sijui nini. Kwa hiyo nilikuwa nimejua, ndio maana haikuwa ngumu sana kwangu.
Vitu gani ulikuwa unavitazama na kuviona kwamba hivi vinaweza kuwa ni nguzo kwako ama vikawa ni barabara nzuri ambayo itakupitisha katika njia ambazo itabadili mawazo ya wazazi na watu wengine wote ambao wanakuchukulia tofauti kutokana na kudance?
Nilikuwa siangalii chochote, nilikuwa naangalia familia yangu. Yaani namna ambavyo mimi nilikuwa napambana, namna ambavyo mimi nilikuwa napingana na wazazi kwamba nyie hamtaki nifanye hiki, mimi nitafanya hiki, ni familia yangu hiyo, kwa sababu sio familia ya kitajiri sana. Kwa tulikuwa kwenye maisha ambayo mimi nataka nifike hatua waseme kwamba mwenyewe tukatuokoa sehemu fulani. Kwa familia yangu ndio imefanya mimi nifanye kazi kwa bidii. Familia yangu nimefanya mimi nifike, yani niseme nifanye hicho ninachokifanya sasa hivi. Ni familia yangu.
Okay, nilimaanisha kwamba kitu gani ambacho ulikitazama na kusema hiki nitakishikilia na hizi zitakuwa ndo njia zangu wakati naendelea kufanya dancing ambayo iko ndani yako, ili fikra za wazazi kutokana na kuona kwamba kukuruhusu kwako pengine utaingia katika kuharibikiwa, kufanya vitu ambavyo sivyo, na kwa hiyo ukasema kwamba mimi nita dance, lakini ili niwaoneshe wazazi wangu kwamba hiki kitu ni sahihi, nitafuata misingi hii.
Nilifuata misingi ambayo walikuwa wanaiweka wao. Kwamba usifanye umalaya, nilikuwa sifanyi umalaya.
Aha.
Usifanye hiki, nilikuwa sifanyi hiki. Kwa hiyo nilifuata misingi yao, lakini kwa bado naendelea kufanya kazi.
Mtoto wangapi kwenu?
Wa pili niseme.
Wa pili. Mko wangapi?
Kwa mama tuko wawili, kwa baba tuko watano.
Oh, mashallah. Unajisikiaje? Wao wanakutazamaje sasa hivi kuona kwamba mwanzo hawakutamani uingie kwenye kudance, lakini umeingia kwa nguvu zako na uthubutu wako, na leo hii una trend bonge la dada.
Sijui, ila na imani wanatazama vizuri tu.
Wanakutazama vizuri sasa hivi.
Yeah, na imani wanatazama vizuri. Yeah.
Comment zao baada ya kutrend sana haujazipata? Kama familia,
Alinipigia simu dada yangu na baba yangu kwamba tumeona, hongera. Au wengine hawajanipigia, lakini na imani wanaona. Yeah.
dada na baba ndio walikupigia. Ulijisikiaje baada ya kupigiwa simu na baba na dada wakikupongeza kwa ambacho umekifikia?
Nilijisikia tu vizuri. Nilijisikia vizuri kwa sababu mimi na imani hata wao hawajui lengo langu ni lipi. Yaani na imani hawajui lengo langu ni lipi, hawajui kama mimi napambana kwa ajili yao. Lakini kwa hiyo walivyoona hivyo wakasema tumeona unapambana, hongera. Mimi nijisikia tu vizuri. Ila pia nijisikia, yani kuna namna lazima ujisikie. Unajua kwamba labda hivyo umepingwa kwa muda mrefu, zimetokea changamoto hizi na hizi, alafu inafika hatua kama hii unaonekana, nafanyaje? Mzazi anakuja kujua baadaye kumbe mwanangu alikuwa anafanya kitu ambacho kina maana.
Kina maana. Tangu 2022 ulipoanza mpaka hii leo, bila shaka kuna changamoto kama unavyosema ulizozipitia. Kitu gani kikubwa ambacho uliwahi kukipata ama kilikupa wakati mgumu zaidi, ukiachilia wazazi kukuzuia kucheza dance wakati tayari umeshaamua kuingia kwenye dance? Nini uliwahi kukutana nacho ambacho ukasema da, kumbe hii shughuli ni pevu kweli kweli ya kudance?
Vipo vingi lakini ni vya kawaida. Ni vitu ambavyo nilikuwa tunaweza kuvihandle mwenyewe.
Yeah. Kwa hiyo vilikuwa ni vya kawaida kwa sababu hata nilikuwa hata nikifikiria kuacha tayari nilikuwa nafikiria sawa naacha nafanya kazi gani? Kwa sababu kama mtaji nilikuwa sina kwa kipindi hicho, labda nitafungua biashara nilikuwa sina. Labda niseme nikaombe kazi sehemu fulani, nilikuwa nawaza nienda naomba kazi nafanya kitu gani? Kazi gani? Labda kazi ni sio niuze sio maduka. Sasa nikaa nawaza nikaona siwezi nikaacha tena dance kwa sababu tayari nishaingia kwenye dance. Sawa, changamoto zipo lakini ngoja niendelee tu hivyo. Kwa hiyo unajikuta unakata tamaa afu kama mwenyewe ukiongea unaona tu bora urudi endelee na kazi.
Kuna kauli ulisema haujasoma na haukuwa unaona ni nini ambacho utakifanya baadaye kwa ajili ya kutengeneza maisha yako, lakini pia kusaidia wanaokuzunguka. Ambacho nataka kufahamu, ulikuwa unajiweka kwenye nafasi ipi kama msichana ambaye unajiona haukuwa na elimu, lakini kile ambacho unataka kukipambania kupitia iwe kama daraja la njia yako kilikuwa kinazuiliwa? Nini chengine ulikuwa unakiona pengine labda ungeweza kukifanya kwa wakati huo na kufikia kwenye malengo yako?
Kingine nilikuwa nawaza tu ni biashara, lakini hiyo biashara ndio hapo nilikuwa nawaza mtaji natoa wapi. Kwa hiyo yani kile ambacho nilikuwa nakiwaza, naona kwamba njia ya kukifanya hiki ni dance.
Na dance ilikuwa ndani yako kabisa, unaitamani kama dance kwamba hii ndio itakuwa kazi yangu na mkombozi wangu, au tu imekuja ukaona kwamba kwa sababu watu wana dance na mimi naweza kudance, pengine nitaingiza chochote?
Amna, mwanzo nilikuwa nawaza kuigiza. Yaani mwanzo nilikuwa akili yangu ilikuwa kwenye kuigiza, kwenye kuigiza. Kwa hiyo nilipofika Dar nikapata nafasi ya kwenda kucheza kwenye harusi, nikaambiwa una kipaji, simamia kipaji chako hivyo na hivyo. Na mimi nikaona kweli ninacho. Kwa sawa nilikuwa natamani kuigiza, napenda kuigiza, lakini ngoja nijaribu na huku kwanza, afu vingine vitakuja. Kwa hiyo dance haikuwa kwamba eti ndio hii kwamba dance mimi jamani ndio kipaji changu tangu hivyo nakipambania, hapana. Kwa hiyo nimekuta tu hiyo 2019 hapo ndo nikaanzia hapo.
Oh. Mpaka sasa hivi bado unazo ndoto za kuwa mwigizaji au dance unaona imefika mahala pake sasa, imesha kukolea?
Bado zipo. Ndio maana hata kwenye bio yangu nimeandika kwamba nacheza, naigiza na vitu vingine.
Aha. Wakati unaanza ulianza kudance kwa namna ipi? Unakumbuka mara ya kwanza kabisa ni wapi ulianza kudance, kuingia kwenye labda kwenye kundi ama kitu gani, na ilikutreat vipi kwa mara ya kwanza?
Nilikuwa nacheza kwenye harusi kama mates. Yeah, mates. Nilikuwa mates. Kwa hiyo tulikuwa nipo tu kwenye kundi zuri, tunaishi vizuri. Ila ikafika tu muda nikaona ngoja nijichanganye na vitu vingine kwa sababu mimi tayari nilikuwa natamani kufika sehemu fulani, kwa ngoja nijichanganye na watu wengine labda wanaocheza kwa wasanii na watu wengine.
Ilikuwaje mpaka kuingia kwenye Aviola ya Mbosso? Ulikutana vipi na Mbosso?
Mimi ni dansa yake. Tumekutana 2022. Ilikuwa ni kwenye nimeongea hapo juzi kati, tulikutana kwenye video ya Oka. Niliitwa kwenye video, niliitwa na dansa mwenzangu Baby Drama, akaniita kwenye video. Baada ya hapo wakapenda muonekano wangu. Kwa hiyo katika kutafuta dansa mwingine wa kike kwamba tunataka tuongeze dansa wa kike mmoja kwenye timu yetu, ndo akasuggest mimi kwamba niingie.
Sawa. Tangu umeanza kudance na kuwa karibu na Mbosso na Mungu amekujalia umetrend vizuri kwenye Aviola, watu wamekuona kwa wingi kabisa.
Ndio.
Kitu gani ambacho unadhani watu kimewavutia sana kwako?
Mimi nahisi kilichovutia zaidi ni nyimbo.
Nyimbo. Na sio wewe. Mimi nazungumzia kwako, sio wimbo. Tunaacha wimbo hapa tunaweka pembeni. Tunakuzungumzia wewe bonge la dada. Unahisi ni nini hasa ambacho watu kimewafanya wakavutika kwa kiasi kikubwa kwako?
Nahisi ni muonekano, lakini bado narudi kwenye nyimbo kwa sababu naweza ningecheza vile kwenye nyimbo nyingine ingekuwa ni kitu cha kawaida, lakini nyimbo jinsi ambavyo wameongea Bonge la Dada na mimi jinsi ambavyo nimecheza na muonekano wangu, nahisi hicho ndio kitu ambacho kimevutia watu.
Yeah, ni hicho tu. Wewe mwenyewe ukijitazama unahisi ni nini ambacho pia ni kina mvuto ndani yako?
Muonekano tu.
Muonekano wako. Hongera sana.
Asante.
Una muonekano mzuri kiukweli, sana tu, binti mzuri, Mwenyezi Mungu amekuumba vizuri.
Asante. Nashukuru.
Mashallah, mimi nasema hongera sana kwa hilo.
Asante.
Ulijisikiaje kwa mara ya kwanza kati umepata nafasi hii ukaona watu wengi wanakufollow? Bila shaka simu nyingi ziliita, bila shaka kuna mengi yamejitokeza ndani yake. Hii imekupa hisia zipi za furaha, ama kwa ukubwa kiasi gani umejisikia kwamba umevuka pahala ama umefika pahala?
Na kinachotokea sasa hivi ni kwamba naendelea kuamini kwamba Mungu yupo na anatenda.
Na anajua hitaji la kila mtu na anajua malengo ya kila mtu. Kwa hiyo kila kinachoendelea sasa hivi ni vitu ambavyo mimi nilikuwa navitamani, ni vitu ambavyo mimi nilikuwa naviona kwamba ipo kuna siku mimi nitafika sehemu fulani. Kwa hiyo ambavyo vimefika, nasema ni mapenzi ya, yani ni mapenzi ya Mungu, na pia ni sijui nisemaje, ni majibu niseme. Niseme ni majibu. Najisikia vizuri kwa sababu Mungu amejibu maombi yangu. Yeah. Kwa sababu ni sehemu ambayo nilikuwa naitamani. Yaani hata hapa nafanya interview, nilikuwa nakaa kwamba mimi ipo siku nitafanya interview, nitaulizwa maswali fulani.
Ndio.
Yeah.
Na leo zimetimia, zimefika.
Yeah.
Unajitazamaje baadaye kwa nafasi hii ambayo umeipata sasa hivi? Mahala gani unatamani kufika zaidi?
Sehemu nyingine kubwa.
Kama ipi? Utamani labda pengine kuna watu wengine wana ndoto za kwenda kudance pengine kimataifa zaidi ama kufanya vitu vingine vikubwa zaidi kupitia dance. Wewe unajiona wapi? Na ni nini ambacho kipo sasa hivi kwenye akili yako unasema kupitia platform hii niliyoipata natamani nifike hapa?
Cha kwanza mimi kama nilivyokuambia, nilikuwa natamani kufanya kazi nyingine tofauti, labda biashara, sijui nini, lakini vyote nilikuwa navyo nitavifanikisha kupitia dance. Kwa hiyo imekuwa ni mlango mkubwa wa mimi kuanza kufikiria biashara ambazo nilikuwa nazitamani kuzifanya. Na kingine si nikwambie, ila ni vitu vingi. Ni vitu vingi.
Biashara gani ambayo unaitamania sana kufanya na ambayo kupitia milango hii iliyofunguka unaiona kabisa karibuni unaitimiza?
Mimi biashara ambayo nishai kuifanya before ni biashara ya nafaka. Kwa yani ni ndoto yangu ni kufungua biashara kubwa ya nafaka.
Aha. Unaagiza nafaka kutoka mikoani kuleta hapa.
Mbeya, Morogoro, wapi hivyo.
Oh, hongera sana. Mawazo makubwa unajua. Sana tu tena.
Asante.
Tangia ulipoanza kudance mpaka sasa hivi hakuna kitu kingine unafanya tofauti na dance?
Kwa sasa hivi hamna. Kilikuwepo, lakini kama nilivyokuambia nilikuwa nafanya biashara afu nikaacha. Kwa sasa hivi hamna. Sasa hivi nafanya dance peke yake.
Kitu gani mpaka sasa hivi ukiona kwamba pia milango imefunguka na unakaribia pengine kutimiza ndoto zako za kuwa na biashara kubwa ya nafaka, lakini nini chengine ambacho unakiona hiki kimekuwa baraka kubwa pia kwako?
Kukutana na watu tofauti. Hiyo ni baraka kwa sababu nitajifunza vitu vingi tofauti. Kuna naweza nikasema kuna vitu mimi sijajifunza, kuna vitu sijasomea, kuna watu washavisomea. Kwa hiyo na imani nikikutana nao watanifundisha, watanielekeza fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo pia najivunia, yani niseme najivunia au niseme hivyo.
Ndio, ni sawa. Ni sawa kujivunia, kujisikia vizuri kwenye hilo.
Yani
Okay. Umekuwa kwenye dance kwa muda, bila shaka unazijua changamoto zake.
ndio.
Ukiwatazama wasichana wenzio na wewe yale ambayo umeyapitia, unahisi dance kwa wasichana ina changamoto gani kubwa ambayo pengine si nzuri?
Changamoto kwa kweli kwa upande wangu sijui siwezi nikaziongelea kwa sababu pia mimi sio mtu wa kuwa na watu mara kwa mara. Mimi napenda kama nikienda kazini nifanye kazi nirudi nyumbani. Kama hamna kazi nyingine hapo narudi nyumbani. Labda kuna kazi nikitoka kazini kuna kazi nyingine nitaenda kazini, lakini kama hakuna kazi narudi nyumbani. Kwa hiyo changamoto nakuwa sina changamoto yoyote, labda tu ile umeomba namba umesumbuliwa hivi na hivi hivi na hivi. Lakini changamoto ambayo ipo kwa madansa wengine, kuna madansa ambao wanataka kuishi maisha ya kisanii. Yeye anataka kuishi maisha ya kisanii, kwa unakuta na ndio anafanya kazi halipwi. Halipwi manake sikulipe siku nini, wewe si familia yangu, siwezi nikakulipa hela. Tunakaa wote, tunakula wote, tunalala wote, tunaamka wote, kwa familia. Na hiyo pia ni changamoto kwa sababu mtu unakuwa haujui sasa utaelekea wapi. Yaani unakuwa wewe haujui unacheza afu utafikia wapi.
No. Kwa yani mtu anakutumia tuseme.
Anakuwa anakutumia yeye. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Na changamoto nyingine zipo nyingi, ila mimi binafsi huwa napenda kuzimaliza mwenyewe.
Unaizungumziaje dance kwa sasa hivi, mafanikio yake na namna pale ambapo ukibahatika kupata nafasi nzuri ya kuwa na mtu ambaye anafahamu maslahi ya dance, maanake akakulipa vizuri na vitu vingine, unaonaje mwendelezo wake na hali halisi iliyopo kwa sasa hivi?
Cha kwanza naomba niseme kwanza na mashabiki na watu wengine ambao wanasikiliza. Dance sio malaya cha kwanza. Alafu pia wanatakiwa wajue kwenye dance kuna michezo tofauti.
Kuna mtu atacheza mapiano, kuna mtu atacheza sangolo, kuna mtu atacheza sijui lumba, sijui hivyo. Kama mimi ninavyocheza ni mchezo tofauti, naonekana nacheza nimevaa sijui nguo za namna gani namna gani, naonekana labda kama hivyo watu wananiambia unacheza kama unajiuza, unacheza sijui kama unafanyaje. Kwa hiyo namna nyingine ya nini, namna nyingine ya dance, ni aina nyingine ya dance. Kwa watu wanatakiwa wajue kwamba kwenye dance kuna vitu vingi vya kujifunza na yani wasilete maana tofauti. Yeah, wasilete maana tofauti kwenye dance. Kwa hiyo wanatakiwa wajue kwamba dance, si nisemaje, nilikuwa nataka kuwekaje, lakini wanatakiwa wajue ni dance ina ni sawa na
Ni kazi kama kazi nyingine pia.
kama kazi nyingine, kama ambapo kuna msanii anaimba nyimbo za mapiano, sijui anaimba nyimbo za taratibu, sijui nyimbo za dini, sijui nyimbo za hivi. Kwa ndo jinsi ambavyo dance ipo. Kwa hiyo wajue dance ni kazi kama kazi nyingine na waiheshimu. Haijalishi mtu atakuwa amechezaje, waiheshimu, kwa sababu inafika muda Tanzania kuna kuwa hakuna msanii anataka labda awe na dansa ambaye, yani apate dansa ambaye anacheza kama dansa Chris Brown au kama dansa sijui nani, unakuta Tanzania hakuna, labda wanaogopa hivyo, labda mavazi au wanaogopa kujifunza hiyo michezo. Unajua? Kwa nitakiwa dance iheshimiwe cha kwanza na ipewe nafasi ya kujifunza vitu tofauti tofauti.
Unaionaje sasa hivi katika upande wa malipo? Inalipa vizuri dansa tofauti na miaka kadhaa michache iliyopita?
Ndio.
Sasa hivi inalipa vizuri.
Inalipa vizuri. Inalipa vizuri kwa sababu hata ukiangalia TikTok, msanii kila kitu nyimbo lazima mtumie dansa. Na dansa sasa hivi tayari wana akili kwamba mimi siwezi nikafanya kazi yako bure kwa sababu najua nikikupelekea nyimbo yako ikienda mjini, wewe unaingiza hela. Kwa hiyo inalipa vizuri kwa sasa hivi.
Sawa, hicho ni kitu chema kama imefikia hatua hiyo.
Ndio.
Kitu kingine ambacho ninakitamani sana kukifahamu, bonge la dada, baada ya baraka hii kushuka kuja kwako na haya ambayo umetueleza pamoja na ndoto zako, kuna mtu yeyote ambaye anakusimamia kwa wakati huu au unafanya tu kazi zako binafsi?
Ndio. Niseme wapo watu ambao nawaomba wanisaidie. Sehemu ambao naona kabisa nimeshindwa, kwamba nimepokea kazi ambayo nashindwa kuipeleka mwenyewe, naomba watu wanisaidie. Kwa hiyo na watu ambao huwa nawaomba, ni sio kwamba wanasimamia official, ila wapo watu ambao naomba wanisaidie baadhi ya vitu.
Pale inapoonekana kuna changamoto ya kitu, labda unataka msaada wa usaidizi wa jambo fulani, unapeleka kwa, hauna management kwa kifupi.
Yeah. Sina.
Sawa. Watu wanakusikiliza sasa hivi wengi tu, na kuna mengi najua nazungumzwa huko, nitapitia YouTube dakika chache tu, ila kwa machache yako, kwa wale ambao wapenzi wako, una nini cha kuambia na mikakati na mipango yako sasa hivi baada ya kuwa bonge la dada kweli kweli tena, mikakati ambayo inafuata kwa sasa hivi ni ipi sasa?
Wategemee tu vitu vizuri. Wategemee kazi nyingi kutoka kwangu, ubunifu, yani wategemee vitu vizuri kutoka kwangu. Yeah.
Una mtu yeyote ambaye huwa anakushauri pengine labda fanya kitu fulani ili uposti kwenye Instagram yako, mitandao yako ya kijamii ili ivutie ionekane zaidi? Kuna mtu wa namna hiyo ama vitu vingi huwa unabuni mwenyewe?
Yeah, vitu vingi wanafanya mwenyewe.
Mwenyewe unafanya?
Yeah.
Kuna nani yako moja niliona umefanya kama ya nyoka hivi. Umekumbuka? Kwa cheza kama nyoka hivi ulipost.
Niliona.
Ile umebuni tu mwenyewe.
Yeah.
Uliwaza nini kufanya kitu cha namna ile kama nyoka?
Ni kwa sababu ni nyimbo. Nyimbo ndio nilikuwa nataka vile. Kwa hiyo nikakaa nikawaza nifanye idea gani. Nikaona tu ngoja niingie, nikaingia Pinterest nikaangalia sijui mavazi ya watu wa misitu kwa sababu nilikuwa napanga kushuti kimisitu misitu. Kwa hiyo nikaangalia mavazi ya watu wa misitu na wanavaeje, na hiyo video nikapani nimewaza niwekaje kaje, sijui nibadilika. Tena nikaangalia video za Wahindi masuala ya nyoka nyoka anavyokuwa, nikaona hii itakuwa sawa. Kwa hiyo nikamtumia director ile video ya nyoka peke yake, nikamwambia nataka hii video ya nyoka uweke kwenye video ambayo utanishoot mimi. Kwa hiyo nikamwambia.
Mimi nakupongeza sana. Ilikuwa moja kati ya video ambazo mimi zimenivutia sana kwenye Instagram yako kikweli.
Asante.
Umefanya ubunifu mzuri mno. Endelea kubuni vitu vya namna ile, naamini vitakupeleka mbali sana.
Nashukuru.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.